Una uwezo wa kusafiri kimawazo? Una uwezo wa kusafiri kimawazo? Mimi leo sihubiri, nafundisha. Kwa hiyo usiwe serious, kwa sababu hata ukiwa serious bado mhubiri ni mimi tu. Sasa kaa mkao wa kurelax, mwambie jirani yako usiwe serious. Kaa mkao wa kurelax. Wangapi wana uwezo wa kusafiri kimawazo? Yaani unakuwa hapa lakini mawazo yanasafiri, yanafika Kasulu, yanaona maduka, yanaona magari. Yaani unasafiri, unaweza ukasafiri kimawazo ukiwa hapa. Wangapi wanaweza? Tunaweza, eh? Hebu sasa safiri, nenda nyumbani kwenu. Anza safari. Umeanza, eh? Umetembea, umefika karibu na nyumba yenu hapo. Umekuja hapo kushoto hapo. Umefika nyumbani. Umefungua mlango. Umeingia ndani. Umewakuta wale mnaoishi nao, wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wangapi? Hao wamejipanga hapo. Chukua karatasi. Umechukua? Chukua na kalamu. Kimawazo umechukua. Mwandika moja. Andika wale ambao unawaamini kwamba Yesu akirudi huyo atakuwa wa kwanza. Weka moja. Halafu muandike huyo wa kwanza, muandike wa pili, muandike wa tatu. Umewakuta wangapi? 0. Kila unayemwangalia unaona huyu, huyu ndio atakuwa karibu na shetani. Huyu, huyu ndio wa jehanamu kabisa. Huyu, yani kuna watu mle ndani ya familia hawaaminiani kabisa. Yaani kila mmoja anaishi na wapagani. Umewahi kuona uchaguzi unafanyika kanisani? Mtu anachaguliwa kuwa mzee wa kanisa, halafu watu wa nyumbani mwake hawana mbavu, wanacheka. Wanasema yani baba wamemchagua kuwa mzee, wangemjua cha pombe huyo, wangemjua mshirikina huyo, wangemjua anampigaga na baba, wangemjua. Yani wa familia yake wanashangaa. Amen. Umewahi kuona kijana anaimba, alafu watu wa nyumbani mwake wanashangaa, wanasema jamani kanisa. Yani anaimba na kaka na dada. Hivi wangemjua maisha yake, wangemuondoa na hapo kwenye kwaya. Kwa sababu kule nyumbani hawamwamini kabisa, kabisa haaminiki. Kwa sababu ana maisha ya kipagani. Kwa hiyo tunatamani tuwe na kanisa ambalo linaanzia nyumbani mpaka kanisani. Haleluya. Tunatamani watu wa kuamini kutoka kwenye familia yako mpaka kanisani. Wafikirie kabisa huyu ni Mkristo, waone wanaishi na Mkristo kutoka nyumbani. Ndio maana mnaona mafundisho yangu yanaanza kwenye familia. Tunaitengeneza familia kwanza, ndio iwe ikae na Ukristo wa kweli, kwa sababu kuabudu kanisani wakati kule nyumbani hakuna ibada haisaidii. Amen. Tulisema juzi hapo, wewe fikiria mtu anamtwanga mangumi mke wake, alafu yupo kanisani anatoa sadaka anaimba. Pana Mkristo hapo? Yaani unakuona mtu ambaye anasali kanisani, alafu wakati huo anamsaliti mke wake, ana wanawake wengine wa pembeni, ana wanaume wengine wa pembeni, alafu huko ni cha pombe, anarudi nyumbani amelewa. Jumapili anakuja hapa kanisani ameregea, maana jana alilewa hasa. Hivi hapo kweli tutakuwa na Wakristo kweli? Kwa ndio maana tunaanzia huko nyumbani. Tunabezi mafundisho yetu kwenye familia. Tunatamani kuziponya familia nyingi zipone, maana watu wengi usiwaone hivi wako hapo kanisani, lakini mioyo yao inavuja damu, mioyo yao imeumizwa. Mwingine anaumizwa na mume wake, mwingine anaumizwa na mke wake, mwingine anaumizwa na watoto wake. Lakini kama tutawahubiria watu wanaoumizwa nyumbani, hilo kanisa haliwezi kuwa na nguvu. Amen. Tunataka watu walio na amani, watu ambao mioyo yao ina amani kutoka nyumbani. Sio unakaa hapa kanisani unamwangalia mume wako mpaka unaona kichefuchefu, unamwangalia mke wako unaona kichefuchefu, unamwangalia mtoto wako unaona kichefuchefu. Maana maisha kwa kweli wewe mwenyewe yanakukera, wewe mwenyewe hayakupi amani. Hali fulani walimpa baba mmoja ombe. Sisi zamani kulikuwa na watu walikuwa wanaitwa deacon, yani wale watu ambao wanaangalia ibada.
Mtu asiyefumba macho wanamwambia we fumba macho. Hey, hey, fumba macho. Zamani, siku hizi haipo hiyo. Zamani ilikuwa hata kufumba macho mtu anasimamia wale ambao hawafumbi macho, we fumba macho. Kwa hiyo yeye ndio hafumbi macho, anaangalia wasiofumba macho. Sasa wakamuita mmoja wakasema haombe. Sasa akawa hajafumba macho. Mzee wa kanisa wewe fumba macho. Akasema nifumbe wakati anaomba. Wakati anaomba nani? Wakasema mume wako. Akasema mume wangu ndio wa kufumba macho. Hivi mmekosa watu wa kuomba hapa kanisani? Kwa hiyo kumbe kuna wakati mchungaji unampa mtu aombe, wa nyumbani mwake wamekataa maombi yake tayari. Yaani wa nyumbani mwake hawamuelewi, hawamwamini, hawajui kinachoendelea. Kwa hiyo tunatamani tuwe na kanisa ambalo liwe na nguvu kutoka kwenye familia mpaka kanisani. Ndio maana mliona nilibezi sana mafundisho kwenye familia ili familia nyingi zipone. Bwana Yesu asifiwe. Sasa leo nichambue haraka haraka mambo 7 yatakayokuwezesha wewe kuishi na watu, kwa sababu tulisema kibarua kikubwa ulichonacho ni cha kuishi na nani? Na mwanadamu kiumbe pasua. Kwa lazima uyajue mambo machache. Tusome mistari michache toka waraka wa kwanza wa Petro. Waraka wa kwanza wa Petro mlango ule wa 5. Ndo wana test jamani. Wala mseme sasa wanafanyaje? Wana test kama iko sawa. Amen. Simeona iko sawa eh? Wapigie makofi mafundi mitambo. Waraka wa kwanza wa Petro mlango ule wa 5 mstari wa 5 mpaka ule wa 7. Nataka nieleze vitu vichache hapo, halafu tumalize tuagane mpaka Mungu atakapotujalia tena. Waraka wa kwanza wa Petro mlango wa 5 mstari ule wa 5 mpaka wa 7. Anasema vivyo hivyo ninyi vijana watiini wazee, naam ninyi nyote jifungeni unyenyekevu mpate kuhudumiana, kwa sababu Mungu huwapinga wenye kiburi, lakini huwapa wanyenyekevu neema. Basi nyenyekeeni chini ya mkono wa Bwana wa Mungu ulio hodari, ili awakweze kwa wakati wake, huku mkimtwika yeye fadhaa zenu zote, kwa maana yeye hujishughulisha sana kwa mambo yenu. Hujishughulisha sana kwa mambo yetu. Maana tukisema yenu inakuwa kama vile sisi hatumo. Hujishughulisha sana kwa mambo yetu. Haleluya. Sasa yako mambo 7 ambayo natamani uweze kuyajua, ambayo yatakusaidia wewe kuweza kuishi na watu wanaokuzunguka. Jambo la kwanza tumesoma kwenye hii mstari, anasema basi nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari. Kwa maana ya kwamba ili uweze kuishi na viumbe hawa binadamu pasua kichwa, viumbe ambao nilisoma kitabu cha Mwanzo 6 mstari ule wa 6, anasema Bwana akasema, akagaili kwa nini alimuumba mwanadamu. Akasema akahuzunika moyo. Kwa maana ya kwamba Mungu mwenyewe aliyewaumba viumbe hawa na yeye anajuta nao. Kwa hiyo kumbe kuishi na viumbe hawa kunahitaji Mungu akujalie neema. Neema hiyo unatakiwa Mungu akujalie uwe na mioyo hiyo ambayo nataka kusema hapa. Moyo wa kwanza ambao Mungu anatakiwa akujalie ili uweze kuishi na binadamu hawa ni moyo wa unyenyekevu, kama tulivyosoma. Anasema jifungeni unyenyekevu mpate kuhudumiana. Maana yake ili uweze kuishi na viumbe hawa, muombe Mungu sana akupe moyo wa unyenyekevu.
Na tunaposema moyo wa unyenyekevu, mnyenyekevu ni mtu wa namna gani? Mnyenyekevu ni mtu yeyote anayejua yeye ni mwanadamu mwenye mapungufu, anahitaji wanadamu wengine waweze kumkamilisha. Lakini pia mnyenyekevu ni mtu anayejua anaishi na binadamu walio na mapungufu, wanamhitaji yeye ili aweze kuwakamilisha. Kwa hiyo mnyenyekevu ni mtu anayejua bila wengine yeye si kitu, na wao bila yeye si kitu. Kwa hiyo mnyenyekevu anajua tunaishi duniani kwa kutegemeana. Unaweza ukasema hapa kwamba unaweza ukaishi duniani bila wengine? Haiwezekani. Wote tunategemeana hapa. Ndio maana mnaona nimekwambia nimesimama hapa, kuna watu wanahangaika na vyombo ili wewe usikie. Kuna watu wanarekodi ili wewe usikie. Kuna watu wameratibu ili wewe usikie. Kwa hiyo wote hapa tunategemeana. Kila mmoja anamtegemea mwenzake. Mimi ili niweze kuhubiri lazima uwepo wewe. Wewe ndio unanifanya mimi nipate mzuka wa kufundisha na kuhubiri. Usingekuwepo ni ngumu kuhubiria mabenchi. Nisingehubiria viti. Nahubiri kwa sababu upo wewe. Kwa hiyo na wewe ni mhubiri wangu. Hata haya mahubiri nayatoa kwenye sura yako. Nikikuangalia namna hii napata ujumbe. Haleluya. Kwa hiyo mnyenyekevu ni mtu anayejua kwamba wengine nao ni wa muhimu. Yeye yuko pale kwa sababu yao. Huwezi ukasema mimi simtegemei mwanadamu yeyote, utakuwa mwongo. Unawategemea wengi. Tunaishi kwa kutegemeana. Amen. Wangapi wamewahi kuumwa? Karibia wote. Na ulipoumwa nani aliyekusaidia? Daktari, nesi, wengine pale nyumbani tu waliamua kuwa manesi, walikuwa wanakuletea maji, wanakuletea hiki, kunywa na hiki, wanakuletea na kasoda. Hata wale wabaili walipoona karibia unakaribia kufa wakasema hehe, asijakafa sijampa chochote. Kwa hiyo wakakuletea na kasoda, wakakuletea na kabisikuti, tumachungwa, walikuuguza mpaka leo uko hapa. Ndio maana wakati mwingine ukiwa na kiburi ni urimbukeni tu. Kwa sababu unakitoa wapi kiburi wakati maisha yako pia yametegemea watu wengine? Hata ukisema nimesoma, aliyekusomesha nani? Ulijisomesha mwenyewe? Na ubaya, sistimu ya elimu, hakuna mtu aliyesoma kwa pesa zake. Yaani ukiona mtu yote ni msomi, kasomeshwa. Unaanza kwenda shule ya msingi, wanakununulia tukaputura na kashati na tutafutari na kakaramu. Saa nyingine unafika shuleni umesha katafuna kote kameisha. Unarudi nyumbani wanakuuliza kalamu, unasema kalamu. Kumbe wakati unakuja njiani ulikuwa unatafuna mfuniko, ukatafuna mfuto wote ukaisha, ukatafuna mpaka unafika nyumbani kamebaki kakipisi. Wanaenda tena kukununulia nyingine. Mvua inaponyesha unatoa tu madaftari unajifunikia. Yaani bora kichwa chako kipone, madaftari ya roho. Unarudi nyumbani tu daftari tumeroa, mama naishia kucheka. Mwenye kukufinya, mwenye kukupiga, anakununulia tu daftari tuingine tena. Unakuja kesho vifungo vyote vya shati ulitafuna, vimepasuka vyote, kakifua kako wazi, kabutura umeshikilia, umefunga sangi na kamba ya migomba. Wamekuvumilia we mpaka umesoma, umemaliza darasa la 7. Umejua kusoma na kuandika. Muulize jirani yako, sasa elimu hiyo ni ya kwako au watu wengine walihangaika? Amen. Tumemsikia Goodluck hapa anasema amesoma, amesoma. Ni vile tu ni askofu wetu, tungemrekebisha kwamba nimesomeshwa, nimesomeshwa. Haitakiwa sema nimesomeshwa shule ya msingi pale, nimesomeshwa. Sasa kwa kuwa ni askofu siwezi kusema. Kwa hiyo elimu yote tulionayo ni ya watu, sio ya kwetu. Unaenda chuoni bado wazazi wanalipa, unawapiga mizinga, unawachangisha michango mingine hata haipo. Unasema huku baba kuna mchango wamesema 50,000, wanatuma kumbe nataka za chips, nyama choma, nini. Wazee wanapigwa mizinga mpaka wanaitika naam. Alafu mtu anatoka huko anaanza kusema mimi na degree. Una degree ya kwako wakati sisi ndo tumeweka humu. Wengine hapa ni mafundi, ulifundishwa na watu.
Wengine hapa mnapiga magitaa, ulifundishwa na watu. Wengine hapa mnafanya shughuli mbalimbali, ni elimu ya watu wameweka kwenye kichwa chako, umewashikia. Kwa hiyo duniani tunategemeana. Mimi nahubiri hapa, kuna watu walinifundisha, walikaa chuoni, wakanisomesha, wakasoma toka mwanzo mpaka Ufunuo, wakafanya kazi kweli. Leo nahubiri hapa, mnasema mtu wa Mungu huyu, hey, anamwaga nondo. Nondo sio zangu, kuna watu waliweka, mimi nachomoa tu. Haleluya. Kwa hiyo hakuna mtu duniani anayejitegemea, wote tunategemeana. Ndio maana watu ukiwa na kiburi kiasi gani, ukienda hospitali watakuhenyesha tu. Unafika pale na malingo yako, wanakuambia chukua kakopo wako. Niende wapi? Kule. Kwa ili kalete ili iweje? Unaenda na kakopo kako, unaenda kuleta. Na elimu yako na kiburi chako na pesa zako, utaenda kuleta kwenye kakopo. Tena huwezi kumtuma mtu, hata kama ni bosi, huwezi kupeleka mfanyakazi wako, dereva wako, unaenda mwenyewe na kakopo mwenyewe. Sasa kiburi chako kinatoka wapi wakati wanakuhenyesha na vikopo? Hatuwe na uwe mna pesa kiasi gani, ukiingia kwenye mchomoko watakupanga kama ndizi. Anakuambia baba wewe sogea hivi. Huwezi kusema mimi ni mzee, sogea hivi. Anayekupanga darasa la 7 lifeli. Kila mmoja kuna mahali atakuhenyesha tu, kwa sababu duniani tunategemeana. Duniani kila mmoja anamheshimu mwenzake, kwa sababu kila mmoja anategemea uwepo wa mwingine. Amen. Mwangalie jirani yako, mwambie hata nguo ulizovaa umenivalia mimi. Muulize unabisha? Muulize unabisha? Yaani hizo nguo alizovaa amekuvalia wewe. Kuna watu tumewahangaisha asubuhi ya leo. Alikuwa anachukua hii anasema wataionaje sisi. Anachukua hii anasema hii hawataielewa. Hii imejikunja sana. Sisi tumekusumbua. Si ndio wanakwaya mmevaa sare mmetuvalia sisi. Hebu imagine kama wote tungekuwa vipofu. Ungehangaika na nguo zako? Ungehangaika kweli kama wote tungekuwa vipofu wote dunia nzima? Kuna mtu angekuwa anashona nguo? Kwanza tungekuwa tunatembea na overall letu bila shida. Maana hakuna wa kukushangaa, hakuna wa kusema sijui nani. Yaani tungekuwa tunaenda tu, lakini mimacho yako ndio inayonisumbua mimi nivae kasuti. Mimacho yako ndio imenisumbua nichukue viatu. Yaani mumenitesa hasa. Mnapaswa kuniomba radhi. Mwambie jirani yako tusamee, tumekusumbua kweli. Hey, yani anaingia gharama, anunue kiatu cha bei kubwa tukione sisi, anunue gauni la bei kubwa tulione sisi, aende saruni akasuke tumuone sisi, anapakana mafuta na kujiremba tumuone sisi. Yani sisi ndio tunaokusumbua. Kwa hiyo sisi ni watu wa muhimu. Wewe hujaona hata nyumbani kwako sebuleni pale ulipopaweka vizuri tunapokaa sisi. Chumbani sasa ambako sisi hatuendi, majanga. Chumbani ni shida, lakini pale sebuleni umeweka tukochi, umetandika vitambaa, umefagia, wewe kila kitu kiko safi. Tuangalie chumbani. Tuende. Hey. Wengine hata wachungaji wakitembelea, anasema unaumwa, ngoja nije nikuombee. Hapana baba, nakuja hapo hapo. Unakataa nini? Chumbani nimefuga majini. Kwa nini si kukuombea kwenye kitanda chako? Unaona mchungaji ataona kakitanda kalivyo kachafu, mama shuka machafu, kablanketi kajawahi kufunguliwa huu mwaka wa 7. Yaani humo ndani kamuto kenyewe utafikiri jue jiwe la kusugulia visu. Kamekomaa humo ndani kachafu. Kwa nini? Kwa sababu sisi hatufiki huko. Uongo. Amen. Si bwana, wengine hata na baridi hii anaoga hapa tunapoona sisi. Huko kwingine siri. Kwa hiyo watu ndio ambao wamekufanya ufanye yote hayo. Kwa Kwa hiyo watu ni watu muhimu. Kwa hiyo mnyenyekevu anajua bila wengine yeye si kitu, na ndio maana hapendi kupoteza watu kirahisi. Watu wakimkosea anatafuta jinsi ya kupatana, maana hawa watu ni watu muhimu. Ndio watakao kufanya uwe tajiri, ndio watakao kufanya uwe mtu maarufu, ndio watakao kufanya ujulikane hawa. Usiseme mimi nikikosana na watu wote potelea pote, hata madamu Mungu wangu yuko pamoja na mimi. Huyo Mungu mwenyewe anabakije na wewe? Unakosana na uumbaji wake alafu sema unabaki na Mungu kivipi? Amen. Kwa hiyo wajali watu ili uweze kuishi na watu vizuri, ujue kabisa bila wao wewe si kitu. Hata wao bila wewe na wao si kitu. Kwa hiyo tunategemeana. Kwa hiyo kitakachokufanya ukae vizuri na watu, unapoiona value, unapoiona thamani ya watu unaoishi nao, ukiona thamani utapenda wakati wote ukae nao sawa sawa, kwa sababu kesho na kesho kutwa hao watu watakufaa. Ndio maana Waswahili wanasema hata siye kufaa leo hatakufaa kesho. Huyu unayemuona leo hana chochote, kesho atakuwa nacho. Mali ni kama mvua inamnyeshea yeyote, usidharau. Huyu unayemuona kamlala hoi leo ndiye atakayemiliki magari. Huyu unayemuona leo analala mahali pabaya ndiye atakayemiliki magorofa. Huyu unayemuona leo choka mbaya ndiye atakayekuwa na kuachia viatu na kupiga mizinga ya fedha. Amen. Wewe umesahau kuna watu shuleni wamesoma kwa shida kweli, mpaka nguo zao walikuwa wanashona na sindano, uzi ule wa kienyeji. Wamesoma kwa tabu, hakuwahi kushika hela ya kula shuleni. Yeye ni kugongea wenzake, wakinunua ndizi nikatie, wakinunua embe kata na mimi nimalizie hilo peke la ndani. Yaani yeye kazi yake ilikuwa kudandia. Maisha yalikuwa ya shida, lakini leo ndio wanaosaidia wale waliompa shuleni. Lakini leo yeye ndio amekuwa bora kuliko wale. Bwana, maisha ya mtu ya leo sio ya kesho. Ndio maana wanasema kama una uwezo wa kumsaidia mtu, msaidie, kwa sababu hujui kama unawekeza benki. Kesho na kesho kutwa na yeye atakuja kukusaidia, na yeye atakuja kukutoa. Usimwangalie mtu seme, hey, kama huyu atanikumbuka nini? Kama kuna watu na wadharau leo, watatoka hapa Mnanila, siku watakaporudi mtaanza kuwaita Freemason. Maana huu ndio ushamba uliopo siku hizi. Mtu akiendelea tu Freemason, amenunua kang'ombe ka kisasa Freemason, amejenga kajumba ka bati Freemason. Acha ushamba. Nani aliyekuambia Mungu wetu hawezi kutubariki?